Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Yes bwana, moja ya vitu ambavyo vimeweza kuwashangaza watu ni lile jambo ambalo ameweza kulizungumza Mange Kimambi. Tunatambua kabisa kwamba Ndombolo ni moja ya ngoma ambayo imeweza kutolewa na Kings Music ambayo ipo chini ya Alikiba. Lakini moja ya vitu pia vile vile naweza nikasema tunatambua Mange Kimambi ni moja ya washabiki kindakindaki, kwa maana wale mashabiki lialia kabisa wa Alikiba. Sasa katika ngoma hiyo basi Mange aliweza kutoa ofa kwa maana ya kuweza kusema kwamba angeweza kuposti video zote ambazo watu watakuwa wamejirekodi na wakicheza na kufanya vitu mbalimbali wakisikiliza ngoma hiyo. Sasa jambo kubwa ambalo limekuja kuibuka na mzozo mzito ni pale ambapo Mange ameshindwa kuheshimu kile ambacho alikuwa amekizungumza. Sasa hapo ndipo ambapo tunakuja kuona kabisa kwamba kuna tofauti au kuna tatizo linakuja kutokea, kwa sababu Mange aliweza kufunguka vitu ambavyo kiukweli si vizuri, lakini pia vile vile naweza nikasema hali si shwari mitandaoni. Na moja kwa moja Mange aliweza kumvaa mpaka Diva the Boss ambaye kwa sasa tunatambua anafanya kazi katika kituo cha Wasafi FM na Wasafi TV kilichopo chini ya mtu mzima Diamond Platnumz, nguri wa muziki wa Bongo Flava. Kwa hiyo hapa unaweza kugundua kuna watu wawili, kuna Ali Kiba na pia vile vile kuna Diamond Platnumz. Hawa watu ni watu wawili kiukweli, naweza nikasema kamwe huwezi kuwaweka sehemu moja, na wewe ukisema kwamba unawakubali watu wawili kwa wakati mmoja, basi utakuwa unadanganya umma. Sasa nini ambacho kimetokea na Alikiba amefunguka na kusema nini, na Diva pia vile vile amesema nini kwa upande wake, lakini pia vile vile je, Mange Kimambi ameongea nini kibaya? Kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umetisha kinoma noma, lakini pia vile vile utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. E bwana, huku Mange Kimambi akiwa anatimiza lile ambalo alikuwa ameahidi kwamba angefanya vizuri zaidi kuweza kuposti video ambazo zitakuwa zimerekodiwa na watu mbalimbali wakiimba ngoma ya Ndombolo. Sasa hapa kuna kitu ambacho Mange naweza nikasema kidogo huenda akawa alivuka mipaka ya kile ambacho alikuwa amekiahidi. Aliweza kumvaa Diva the Boss na kusema kwamba hapa ndipo ambapo nimechagua kutoka jana, bado maelfu sijafungua. Yaani hapo video kibao kabisa zimeweza kutumwa na kila mmoja akitaka niweze kumposti, watu wakiwa wanafurahia ngoma hii mpya ya mfalme ya kwa maana ya Kings Music ambayo ipo chini ya Kings Music Records. Video ili isipotee wanaisaidia kwa kuiposti. Sasa anakuja kumvaa Alikiba, anakwambia navyoteseka na kuona Kiba mtu mwenyewe alininyima, kwa maana hapa alitamka neno ambalo kiukweli si zuri, na akaamua kumpa Diva ambaye ni ameamua kumsnitch. Na hili zoezi naweza nikasema linakwisha na atalisimamia yeye mwenyewe, lakini akadai kwamba next time basi anavompa utamu mtu mwingine na yeye Mange Kimambi akumbukwe. Sasa hapa unaweza kuona alitajwa Diva the Boss. Sasa Diva yeye kwa upande wake moja kwa moja aliona isiwe kesi sana, kwa nini nikae kimya jambo ambalo yeye pia halielewi. Aliandika Diva the Boss na kusema kwamba Dia Mange Kimambi, natambua kwamba unanipenda na nakuheshimu sana. Sijawahi kukuvunjia heshima popote pale, I always respect you, watu wazima. Yeye pia akasema kwamba Diva ana uhakika na miaka 33 na ana uhakika kabisa kwamba Mange Kimambi amemzidi Diva, kwa maana Mange Kimambi ni mkubwa. Kwa hivyo anachoamini kwamba ni lazima aweze kumheshimu. Unajua umecomment nini katika ile support ambayo nimekuwa nikifanya katika mziki. Sijaelewa kwa nini jina langu lilikuwa pale kwa wewe, kwa maana ya kwamba umeliandika jina langu. Nimeshangaa sana. Na moja ya vitu ambavyo unatakiwa kuvitambua ni kwamba kwa sasa nimeamua kumove on katika maisha yangu na nafanya vitu vingine tofauti na vile ambavyo nilikuwa mwanzo. Diva wa zamani si wa sasa, nimebadilika sana na naamini kabisa kwamba utaheshimu maamuzi yangu na naamini utaendelea kuniheshimu.
Siku zote hata hapa ambapo nafanya kazi unatakiwa kupaheshimu pia, kwa sababu ni watu ambao tayari nimekwisha ingia nao katika mikataba mbalimbali. Kwa hivyo Diva wa zamani sio Diva wa sasa. Sasa mambo kama haya naweza nikasema moja kwa moja huenda pia watu wakawa wanajisahau kila kukicha na kuona kwamba maisha yamekalilika sana. Kwa nini watu waweze kukalili maisha na kwamba staili fulani ya maisha ndio ambayo tumekuwa tukiishi siku zote? Kwa sababu watu wanabadilika na vitu vingine vinatakiwa kuona pia vile vile vinabadilika. Kama una kumbukumbu vizuri, katika kile kituo ambacho alikuwa akifanya kazi Diva the Boss siku za nyuma, kwa maana ya Clouds, iliwahi kutokea mzozo mkubwa zaidi kati ya Diva the Boss mwenyewe na Alikiba, mpaka iliweza kumpelekea Diva kuweza kusimamishwa kazi, jambo ambalo watu wengi zaidi liliweza kuwaumiza na kudai kwamba kwa nini, kwa sababu tu ameweza kumzungumzia Alikiba, hamuoni kama mnakuwa mnakiuka na kuweza kuwaonea wafanyakazi wenu, kwa sababu hilo jambo pia wao ni binadamu na kuna vitu ambavyo vinafanyika nje ya ofisi. Kwa hivyo anapozungumza wakati mwingine sio kwamba tu anaizungumzia ofisi, hapana, wakati mwingine anazungumza maisha yake binafsi. Sasa hapo ndipo ambapo watu walichachawa kidogo, lakini kwa sasa na katika hili huenda pia Mange Kimambi akawa amemkosea sana Diva, kwa sababu Diva hakuwa amezungumza kitu chochote kile. Jambo ambalo aliweza kulifanya Diva ni kuweza pia vile vile kusapoti ngoma kama vile ambavyo amekuwa akisapoti watu wengine. Sio kwamba mtu akiwa katika crew nzima ya WCB au katika crew ya Wasafi ashindwe kuweza kufanya vitu kama hivyo, hapana. Kwa hivyo wakati mwingine naweza nikasema ni willingness ya mtu, na hivyo pia mtu anaangalia ni kwa namna gani anaweza akasapoti harakati za namna hiyo. Kwa hivyo Mange Kimambi naweza nikasema ameweza kuzungumza maneno ambayo kiukweli ukiangalia kama pale kuna maneno mengine sijaweza kuyatamka kwa sababu ya issue nzima kwamba ni maneno mazito na ni maneno makali sana, wakati mwingine si vizuri kuweza kuyatamka. Kwa hivyo unaweza ukaona moja kwa moja ni kwa namna gani watu wamekwenda na kucomment kwamba pale katika lile wamekuwa wakimsupport katika mambo mengi, lakini katika lile Mange Kimambi alizingua. Sasa nimejaribu kupitia comments mbalimbali za wadau na wengi zaidi wameweza kumshauri Diva na kumwambia wakati mwingine achana naye, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza akafanya kitu bila yeye kutambua kwamba amekukosea. Ya, jambo pekee ambalo unaweza kulifanya wewe ni kukaa kimya, kwa sababu tunatambua na tunaamini kabisa kwamba hata ukimya ni jibu sahihi kwa mjinga. Mjinga akiongea halafu wewe ukakaa kimya, moja kwa moja nafsi yake itamsuta na yeye pia ataendelea kuumia kwa kile ambacho amekifanya. Kiukweli naweza nikasema ni jambo kubwa na ni jambo ambalo watu wengi wameweza kulishangaa na hata kudai kwamba kwa nini imekuwa hivyo. Ina maana kwamba Diva kama ameamua kumove on na kuweza kufanya kazi, tunatambua kabisa kwamba tofauti zilizopo baina ya pande mbili, kwa maana ya upande wa WCB Wasafi na upande mzima wa Kings Music Record. Kwa hivyo kama ameamua kwa upande wa WCB, moja kwa moja hatakuwa upande wa Kings. Kwa hivyo ni maamuzi ambayo aliweza kuyafanya na ni kitu pekee ambacho kiukweli kwa sasa inatakiwa aweze kusimamia misingi yake na mikakati yake. Kwa hivyo hilo jambo pia Diva amelifunguka na kusema kwamba pia hapendi sana kuweza kubishana na watu ambao wamemzidi umri, kama vile ambavyo alijibu lile jambo. Siku zote wanakuambia ukiua kwa upanga basi na wewe utakufa kwa upanga. Jambo hili naweza nikasema Mange Kimambi aliweza kumjibu Zari the Boss Lady na hatimaye sasa ameweza kulipata na yeye kutoka kwa mwanadada Diva the Boss. Nini maoni yako? Pia unayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kuacha mchango wako katika sehemu ya comment section. Lakini kwa wewe bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea nayo utabonyeza mara moja kwa maana notification. Utakuwa umetisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.